Penda kutoa pole kwa ajili ya msiba huu ambao umetufika, msiba mkubwa kwa kanisa na kwa jimbo letu la Kusini. Lakini tunakupa pole Ephraim Ruben Mwakalinga pamoja na watoto wako kuondokewa na mke wako huyu. Tunakupa pole, Mungu awe nawe katika wakati huu mgumu unaopitia. Mungu akufariji katika majonzi haya pamoja na familia yako. Lakini kina Mwakalinga au Ephraim ni ndugu yenu, tunawapeni pole kwa ajili ya msiba huu. Nawapeni pole wazazi wa Batare, wazazi wa Batare, pole kwa ajili ya mwanenu huyu ambaye Mungu amempumzisha. Natoa pole kwa ndugu wote, jamaa wote, marafiki wote kwa ajili ya haya ambayo yametufika. Lakini pole kwa kanisa la Mungu na hasa jimbo la Kusini, wachungaji, watumishi wa Mungu wote, kwamba mwenzetu ametwaliwa na Mungu kwa majira ambayo yeye Mungu aliratibisha. Jambo hili limeleta huzuni kwa kanisa, limeleta huzuni kwetu wachungaji kuona tunaondokewa na mtumishi mwenzetu. Tunamhitaji sana Mungu atufariji katika mapito haya. Lakini pole hata kwa ushirika wa Kakuyu, mahala ambapo mchungaji Batare alikuwa akitumika wakati shida hii inamfika. Mungu awe pamoja nasi katika msiba huu mzito. Mungu atufariji sisi sote ambao tumesikia taarifa hizi. Tumefika mahali hapa ili tushirikiane pamoja kumsindikiza mtumishi wa Mungu huyu. Mungu atufariji. Tukio hili si jepesi kwetu, ni tukio zito. Naomba msaidie wanayosalimia apate kutulia kwanza, ili ikibidi upate kutulia kwanza. Pole pole pole. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nasi katika mapito haya. Kama nilivyorudia kusema kwako Ephraim, umefungua ukurasa mpya. Yesu aliyewafaraja kupita akili zetu za kibinadamu akufariji wewe na watoto wako katika kipindi hiki kizito. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliyefufua na uzima apewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ameni.